Kwa jina naitwa Issa Fadhili Manyanza. Natokea Mbezi Beach. Ni pia napenda kuliita Issa Mawe, ni bondia kulipwa nchini Tanzania. Na kazi yangu zaidi ni professional boxing, ngumi. Vile vile nimekaa mwenyewe binafsi bila kushauriwa na mtu yoyote, lakini nikasema nimtafutie mchungaji apate kuniombea, na kwa bahati nzuri nikaonana na ndugu yangu, nikaja nikamuuliza ili niweze kupata sehemu ambayo ipo sahihi kwangu mimi, ili mambo yangu yaendelee kunyooka zaidi.
Okay, sawa. Labda mimi na maneno machache kwa sababu umeniambia leo utakuwa una pambano. Labda nikushauri tu mambo machache ya kiroho. Naposema na kuombea, sina maana na kuombea sasa uende kamalize mtu, kwamba kamalize itakuwa sasa sio mambo mazuri. Mimi maombi yangu yamejikita kwenye vitu vitatu. Kwanza ni kukuepusha wewe na injury ambayo inaweza kusababisha karibu career yako. Umeona watu wengine wanavunjika, wengine wanapata ulemavu. Huo ni ulinzi kwako. Lakini maombi ya pili ni kwamba anakuombea hata wewe katika kufanya kwako boxing, ufanye boxing salama. Mimi sikubaliani na boxing ambayo inaweza kusababisha mtu kupelekea maisha ya mtu, kuombea sasa yaani kusababisha mtu afe, awe kilema. Siamini juu ya hiyo. Naamini juu ya boxing salama kwa sababu ni mchezo kama mingine. Lakini la tatu nikiomba kwamba ukapate kushinda kwa sababu umemkimbilia Mungu. Kwa nini naombea mimi watu wa michezo? Kwa sababu michezo kwa asilimia kubwa watu wamehusisha na nguvu za shetani. Watu wa ngumi wanaloga. Nishapata mtu mmoja naongea naye mwana boxing, ananiambia aliokuingia ulingoni anamwangalia mwenzake hivi amuone aliko. Kwa hiyo kuna ushirikina wa staili hiyo. Kwa ndio maana tumeamua kuingia mahali pote kwamba watu wanaweza kumtegemea Mungu na wakafaulu. Vile vile kama mtu anaweza kumtegemea Mungu kwenye mtihani, vile vile kuna mitihani yenu hiyo unaweza kumtegemea Mungu. Na labda niseme Biblia inasemaje juu ya watu kama hii? Korinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 26. Biblia inasema hata mimi napiga mbio hivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa. Kwa hiyo huyu alikuwa ni Mtume Paulo anajaribu kutoa mfano jinsi ambavyo maisha yake ya kiroho yalivyo. Anasema maisha yake ya kiroho anayafananisha na athletics, yani watu wa mbio. Kwa hiyo anasema watu wa mbio wanakimbia ili wapokee taji. Hakuna anayekimbia ili amalize tu. Lakini pia akasema hakuna mtu anayepigana ngumi akapiga hewa. So kutokana na andiko hili, kwa sababu Biblia inasema apiganaye hapigi nini? Hewa. Alafu maandiko yanaendelea kusema hivi, na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote, basi hao hufanya hivyo kusudi apokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Kwamba hata kama itatokea ukapata taji, ukapata crown, ukapata ushindi, ukapata mkanda, ndio langu jizeni nadhani. Pia anasema hivyo vitu vinaharibika. Hivyo vitu vitaisha. Leo tunao mabondia wengi wakubwa vinaisha. Hivi anasema inatakiwa uanze sasa maisha yako kutafuta taji isiyoharibika ambayo ni uzima wa milele. So ndugu yangu, nakusisitiza Mungu ni wa kwanza. Taji kubwa sio taji utakayopata kwenye ulingo. Taji kubwa ni utakayopata siku moja utakapoenda mbele za Mungu. Kwa ishi maisha kumpendeza Mungu, hakikisha taji yako kubwa ni taji ya mbinguni, sio hizi. Japo hizi Mungu anaziruhusu ziwepo ili zikupe mfano wa taji halisi iliyoko wapi? Mbinguni. So kwa kuwa umenielewa, nakushukuru kwa sababu una haraka unaenda ulingoni, nitakuombea. Nitatamani tena kukuona Jumapili hapa. Utakapokuwa umemaliza boxing, ningependa nikuone tena Jumapili baadaye kwa ajili sasa kutafuta taji yenyewe sasa ya mbinguni. Maana hizi Biblia inasema zinafanyaje? Zinaharibika. Nataka kusema hayo ndugu Issa, nitakuombea, nitakupaka mafuta maalum ili usipige hewa.
Amen. Amen.
Uko umekuja na nini? Chochote hapo?
Nikuja na hii pesi tu.
Okay, toa. Ndio utakayovaa leo.
Ndio tutavaa leo.
Imeandikwa
Issa Mawe.
Issa Mawe. Okay, haina neno. Basi Piga magoti. Okay. Okay, shika tu nguo yako hii ndugu Isa Mawe. Ninamwombea ndugu Isa. Namwombea kuanzia leo afahamu ya kwamba Biblia inasema kitabu kile cha Korinto ya kwamba hakuna mtu apigaye ngumi anayepiga hewa, lakini anapiga mwili halisi ili apokee taji. Lakini maandiko yanasema taji hiyo inaharibika. Kwa hiyo Bwana Yesu, naomba kuanzia leo ajue hii sio taji halisi. Taji halisi ni kile atakachokipigania katika ulimwengu wa roho na kupokea taji ya uzima milele. Naomba ushindi ukawe juu yake. Hivyo ushindi huu utamkumbusha kwamba akikaa katika Kristo Yesu atapokea ushindi wa kweli ulio mbinguni. Hivyo na anoint mikono yake na kuipaka mafuta, ipaka mafuta mikono yake. Biblia inasema apigaye ngumi hapigi hewa, asiende kupiga hewa. Lakini vile vile naomba asiwe mtu wa kuleta madhara kwa mpinzani, lakini huo ushindi ambao ni ushindi usioleta madhara wala ulemavu kwa mtu. Lakini vile vile ninamwombea macho yake kaone kila kinachokuja na aweze kukwepa, lakini macho yake pia kaone target. Lakini pia nampaka mafuta uso wake huu. E Bwana Yesu, asiwepo ngumi yoyote ya kumpa madhara katika jina la Yesu Kristo. Na hivyo ndio itakavyokuwa maisha yake ya wokovu. Hatapata ngumi ya shetani ya kumpa madhara, kila ngumi ataikwepa. Lakini kila atakapopiga ngumi ya maombi, ngumi ya kumwabudu Mungu, ngumi ya utakatifu, atawapiga mashetani na atapata taji ya uzima katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Sasa juu. Naona wanafanyaga hivi. Naona wanafanya Isa Mawe.
Nawe.
Mshindi ni Isa Mawe.
Refari wetu ameshapanda ulingoni, Habibu Mkarafuu.
Ama ulale mwenyewe.
Namleta kwenu Isa Manyanza.
Vibe la mashabiki wa Isa Mayanza akiwa ameitwa ulingoni, anaonekana. Tusubiri kuona Ahmad Makwaba, tusubiri kuona nini kitaenda kutokea, lakini mashabiki zake wamejitokeza na vibe lake lipo. Hii ndo maana halisi ya ngumi kitaa. Na raundi ya kwanza inatarajia kuanza Ahmed Makwaba. Ahmed Makwaba, Ahmed Makwaba. Raundi ya kwanza inatarajia kuanza.
Tumsikilize referee. Second out of the ring, round ya kwanza.
Tunakumbushana tu uzani wao ni Super Welter, lakini pambano hili likiwa na raundi nane, raundi nane za kiume kweli kweli. Tutashuhudia watu wakimaliza raundi nane ama ni watu lazima watalala. Na kukumbusha tu Omari Uliza amevalia bukta nyeusi ikiwa na mistari meupe na viatu vyake vikiwa ni vyeupe, lakini pia gloves zake zikiwa ni nyeupe. Lakini kwa upande wa Isa Mayanza kutoka red corner akiwa amevalia bukta nyeupe, viatu vyeusi na glove nyekundu. Pambano lenye round 8.
Well, kwa upande wa Isa Manyanza yeye amecheza bauti tano na zote amefanikiwa kushinda kwa KO na yuko nafasi ya tano kwa upande wa Tanzania kwenye uzito anaochezea ambao ni Super Welter kati ya mabondia 27, lakini kwa upande wa dunia yuko nafasi 521 kati ya mabondia 2176 kwa uzito wa Super Welter. Kwa upande wa Omari Uliza yeye ameshinda mapambano manne, moja likiwa ni kwa KO huku akipoteza bauti nne, tatu akipoteza pia kwa upande wa KO. Yuko nafasi 20 kwa upande wa Tanzania kwenye uzito wa Super Welter kati ya mabondia 35 huku akiwa nafasi ya 873 kati ya mabondia 1737 kwenye uzito huo.
Ahmad Makwaba, tunaona ni pambano ambalo limeanza taratibu mno, wote wakiwa wanatumia stance moja, yani wakiwa wanatumia orthodox. Inaonekana ni raundi ambayo kila mtu anatumia kumsoma mpinzani wake.
Ya, kama inavyojulikana, raundi ya kwanza ni raundi ya kumsoma mpinzani wako, imradi ujue raundi ya pili jinsi ya kuingia, kwa sababu huwezi ukakurupuka raundi ya kwanza ukacheza tu ukaboxing kama unavyotaka kuboxing.
Oh!
Na
Oh! Left hook, left hook, right body punch.
tunaona Isa anataka kumaliza fight. Game imeisha. TKO raundi ya kwanza.
Oh! Oh!
TKO.
Mpambano umemalizika, matokeo yametufikia. Mpambano ulikuwa wa raundi 8 kati ya Isa Manyanza red corner dhidi ya Omari Uliza blue corner. Matokeo: mshindi kwa TKO raundi ya kwanza sekunde 45 ni kutokea
Mshindi ni Issa Mawe.